Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wanasema usiwakatie wekundu wa Msimbazi tamaa, ndicho ambacho kimewakuta leo hii Azam Football Club baada ya kuchezea magoli 3-0 na Simba Sport Club kuweza kurejea tena katika mchezo. Hatima yake kwamba kocha Mgunda ameweza kukinoa kikosi vilivyo sawasawa kabisa, na hatima yake takriban michezo mitatu mfululizo wekundu wa Msimbazi wanapata matokeo yaliyo mazuri, matokeo yaliyo manono kabisa. Azam Football Club wamechezea kichapo siku hii ya leo, lakini pia Faisal Salum naye akikosa goli la penalty, lakini baada ya hapo Simba Sport Club katika kipindi cha pili wameamua waje na mfumo mpya, hatima yake wameweza kuwaadhibu Azam Football Club na hatimaye kuweza kupata magoli 3-0. Huku Simba Sport Club baada ya mchezo huu kuweza kumalizika, tukumbuke kwamba ulikuwa ni mchezo wake huu, ulikuwa ni mchezo wa 25, huku ameweza kufikisha mpaka sasa hivi pointi 56, huku akiwa na magoli 27, huku Azam Football Club na yeye akiwa na pointi 57 huku akiwa na magoli 36. Tunaona kwamba ni bado pointi moja tu Simba Sport Club waweze kumfikia Azam Football Club na hatima yake kuweza kuifikia nafasi ya pili katika mashindano haya NBC Premier League, huku nafasi ya kwanza akishikilia Young Africans. Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo ambao ni mzuri sana, ni mchezo ambao ulikuwa una sifa zote na ni mchezo ambao wekundu wa Msimbazi siku ya leo walikuwa wanapaswa waweze kupewa sifa kwa sababu wamecheza vizuri, wameperform vizuri kabisa, japokuwa Azam na wenyewe walionekana kuwa bora katika kipindi cha kwanza, lakini tunaweza kusema kwamba bahati haikuwa kwao na hatima yake kwamba bahati ilikuwa ni ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hatima yake wamerudi tena katika ubora, huku goli la mwisho Fred Kublani akiweza kumalizia likiwa ni goli la tatu. Hatima yake kwamba Simba Sports Club wanaendelea kuwa vizuri na wanaendelea kupanda juu kuweza kumsogelea Azam Football Club, ikiwa bado pointi moja tu kuweza kusogea katika nafasi ya pili. Ndugu na michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na mchezo huu wa leo Simba Sport Club kuweza kuondoka na magoli matatu ambayo watu hawakutegemea kabisa kama wekundu wa Msimbazi wanaweza kuondoka na magoli hayo matatu? Hatima yake kwamba ameweza kurejea tena katika mchezo. Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe channel hii, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Asante sana, na sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.